Zake ni 10 peke yake, maana kwa jumla hiyo ndio inampasa mtu.
Maana kwa jumla ndiyo ipasayo mtu.
Kwa hivyo asante mwenzangu Mjoli wangu, umefanya kazi nzuri na Bwana akubariki sana.
Amen. Amen.
Na hata mimi nitakuja mara nihubiri, kusaidia kufanya summary vizuri, na Bwana wetu atukuzwe sana.
Amen. Amen.
Haina budi sasa tuondoke sisi, tuwapatia neno kama ilivyosema katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Haina.
Tumewapatia wana Barnaba, tumewabembeleza, tumewashtua kwingine, lakini tulikuwa tunataka mjue neno na mpokee. Muwe kama huyo mama anasema, kama ni haya yalivyo, si maji ni haya, unibatize wewe. Akabatizwa yakaenda zake. Kungepatikana wakisema nakubatiza saa hizi, tungeenda karushwa kumbatiza sisi, na sisi turudi nyumbani, wao ni furaha nyumbani, na sisi turudi kwetu. I wish ingekuwa vile, lakini Bwana ndiye ajua yote, sababu lazima hawa watu waogope kwanza watu wao, lakini watachukua hatua kama vile ambavyo mmewaambia. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Timotheo wa kwanza ina mstari wa kwanza ikasema hivi:
4 mstari wa kwanza inasema, nyakati za mwisho sikilizeni, kutakuwa namna gani? Endelea.
basi Roho anena waziwazi
Roho Mtakatifu anena wazi wazi wakati wa kina Paulo, nyakati za mwisho
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wengi watajitenga kwa imani.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Wanasikizaga roho zidanganyazo. In fact, that's what is happening now. Wanasikiza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Tulisema dunia nzima inamwabudu shetani. Mafundisho ya mashetani ndio wanafuata. Endelea.
Mstari wa pili kasema, kwa unafiki kwa watu wasemao uongo,
Kwa unafiki. Yes, na baba ya uongo ni nani?
Shetani haiwezi.
Uongo itaingia Yerusalemu mpya. Endelea. Kwa unafiki wa watu wanaodanganya, endelea. Wakisoma dhambi zao zimechomwa ndani yao, endelea.
Wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwauzia watu wasioe,
Wakizuia watu wasioe. Nyinyi mnajua ni nani amezuia watu wasioe? Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi wangu, hata sina haja nimtaje ati hawaoi, lakini wanaitwa baba ya watu. Baba gani na hujaoa na nini? Endelea.
na kuwaamuru wajiepushe na vyakula
Wanaamuru watu wajiepushe na chakula.
ambavyo Elohimu aliviumba
Baba aliziumba.
vipokewe kwa shukrani,
Ukitaka kitu kinastahili, wewe shukuru, pokea kwa kushukuru na kwa kufanya nini? Endelea.
na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli,
Na walio na imani, endelea, wenye kujua hiyo kweli.
kwa maana kila kiumbe cha Elohimu ni kizuri,
Sikilizeni sasa hapa katika maandiko matakatifu, kila kiumbe ni kitakatifu, endelea.
wala hakuna cha kukataliwa
Hakuna cha kukataliwa isipokuwa tu
kama kikipokewa kwa shukrani.
ikipokewa kwa shukrani na Baba yetu atukuzwe sana.
Amen.
Hakika kama ukisoma vizuri pale inasema ya kwamba kitu cha katakaswa kwa neno na kwa kushukuru, lakini unajua ya kwamba neno limetakasa vingine na imesema zingine ni najisi. Usije ukasoma andiko hilo ukasema au hero inachota netheru. Hapana, kuna zile zimetakaswa kwa neno la Elohim na kuna zile ambazo zimesemekana si takatifu katika neno la Bwana.
Kweli.
Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza. Sisi tunahubiri Injili.
Timotheo wa pili 4
Sisi tunahubiri Injili hapa. Endelea.
mstari wa kwanza, na kuangazia mbele za Elohim
Mstari wa kwanza, endelea. Tumeagizwa mbele za Elohim ya kwamba
na mbele za Mesia atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Endelea. Kwa kufunuliwa kwake. Endelea.
Lihubirini neno,
Tumeambiwa tuhubiri neno, tuwe tayari,
uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
na kweli tumehubiri kama leo imetufaa. Unaonaje? Wakati unakuwa na ambao haukufai. Ninyi watu wa Barnaba tunawahubiria neno na tumenyeshewa hapa, mkituangalia watu wakipayuka na kupiga mdomo hapa, lakini hatukuacha kuhubiri sababu tumeamuliwa tuhubiri wakati unaotufaa na usio kufaa. Endelea.
Ikaendelea kusema, karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu
Karibia, kemea. Hiyo yote tumefanya hapa pande za Barnaba, endelea.
wote na mafundisho.
Na mafundisho tunawafunza kabisa, endelea.
Mstari wa 3 ikasema,
Mstari wa